Mama Teso. Mama Mateso. Mama Mateso. Amenitisha. Nakuita umekaa kimya, eh? Mimi nimeanza kuogopa hapa nikajua umeshakufa. Mama Teso, unaendeleaje? Unaumwa? Hata chungwa umeshindwa kweli kula. Kula basi. Yaani machungwa yote mimi nakuwa nakula sasa na umeambiwa machungwa haya yatakusaidia kuongeza maji.
Siwezi kula. Siwezi.
Nimekula yote matano. Nimekubakizia kipande nacho kiwezi. Sasa nitakila na mimi.
Mchungaji yuko wapi?
Mchungaji nimempigia simu leo Jumapili. Amesema anakuja. Wachungaji wa sasa hivi sana nao wana mambo mengi. Hebu ngoja nijaribu tena kumpigia simu. Amesema yuko njiani muda mrefu. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Sijui hapa baba mchungaji.
Ni kwema lakini.
Kwema lakini ndio hivyo anaumwa. Yaani pale ameshindwa kula kabisa, nimemnunulia mpaka machungwa. Nimejikuta nakula mimi mwenyewe.
Oh. Yesu atatenda miujiza.
Amina. Amina.
Wala usiwe na shida, usiwe na hofu yoyote.
Yaani nahisi kama ni pepo baba mchungaji, ni pepo kubwa sana.
Hakuna pepo kubwa mbele ya Yesu Kristo. Hakuna pepo kubwa kabisa mbele ya Yesu Kristo.
Kama
Yesu yupo anatenda, na yupo anatenda kweli kweli.
karibu sana.
Asante.
Nikupokea hivi hapa.
Hapana, wala hata usijali. Mama, unajisikiaje? Unaumwa mama? Oh, Yesu Kristo atakuponya.
Amina.
Yesu Kristo atakuponya. Hali yake inaendeleaje?
Yaani mchungaji hapa bado kabisa. Yaani hapa ninavyokuambia tumeshamaliza hospitali zote na hakuna matibabu ambayo yamemsaidia. Tumeenda Muhimbili, tumeenda Bugando, tumeenda hospitali zote za rufaa unazozifahamu mchungaji. Amewekewa drip za kutosha mpaka za matunda.
Yesu Kristo yuko kwa sababu ya kutenda.
Amina.
Atatenda miujiza na mama atarudi katika hali yake.
Amina, amina, amina.
Sasa mimi nafikiri umnyanyue kidogo. Mnyanyue kidogo aweze kukaa.
Mama Teso. Mke kidogo.
Oh.
Pole sana.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje? Oh. Yesu Kristo mama yupo kwa sababu ya kukusaidia.
Amina.
Yupo kwa sababu ya kuweka wokovu katika mwili wako. Oh, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa nafikiri tuingie tu kwenye maombezi ya kumwombea mgonjwa wetu na Yesu Kristo uweze kutenda miujiza.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nafikiri natakiwa umtoe nguo ya juu tuweze kumwombea kwa sauti ya mamlaka. Oh, haleluya. Mtoe nguo hiyo ili sauti ya mamlaka iweze kushuka mwilini mwake, kwa sababu
Haya ni maombi au nini?
oh mama, sauti ya mamlaka iko nyumbani kwako, iko karibu yako mama, iko hapa kwa sababu ya kutibu mwili wako, na hiyo yote ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu iliyokuja ndani ya nyumba yako.
Amina.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
No.
Ana mfunue nguo.
Kwa hiyo hawezi akaniombea bila kutoa nguo.
Subiri mchungaji.
Oh mama, mfunue, mfunue. Oh, haleluya.
Sasa mchungaji hajavaa.
Oh, ukifa unakufa kama vile ulivyozaliwa. Kwa hiyo hizi nguo ni malembo ya duniani, tukifa tutayacha.
Tuliumbwa kwa udongo na tutazikwa kwa udongo. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Haya, toe nguo hii.
Wangu mimi kama ndo aliyeni sitaki tena kuombea, sitaki.
Oh, pepo lishindwe katika Bwana. Pepo lishindwe katika Bwana. Tusibishane. Hilo ni pepo tu, na tumekuja kwa ajili ya kulikemea.
Amina.
Toa nguo. Mtoe nguo tuweze kulikemea hili pepo.
Amina. Amina.
Linakingwa kwa sababu ya hii nguo. Oh, haleluya. Naomba upige goti, ufumbe macho tuweze kumwombea. Oh, haleluya. Haleluya. Pepo shindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunashusha sauti hii katika nyumba yako kuweza kuliombea pepo. Oh, haleluya. Oh, unajua kijana, katika vitu ambavyo wengi mnavikosea ni kutokuamini Roho Mtakatifu. Mke wako mwenyewe amenona huyo. Mke wako yuko nyama nono, au kijana shida upeleki moto au shida nini? Oh, haleluya. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Fumba macho usifumbue, kwa sababu pepo hili ni kubwa. Mke wako mwenyewe ni mnono, lazima pepo hili litaendelea kukaa katika mwili wake na kuchezea. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Pepo toka.
Amen.
Pepo toka. Toka katika kiuno.
Amen.
Toka katika kiuno.
Amen.
Wetulia au wote mna mapepo. Toka, toka katika maziwa. Toka katika maziwa. Oh, haleluya.
Amen.
Kijana tulia. Naona na wewe una mapepo. Natoa mapepo yote katika nyumba yako. Yatoke kwenye mapaja, yatoke kwenye mapaja, yatoke sehemu zote nyeti nyeti. Oh, haleluya. Haleluya.
Amen.
Oh, tulia kijana, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Na yatoa mapepo haya.
Amen.
Mtoto mwenyewe ni mzuri.
Amen.
Oh, tutakuja kumwombea. Kijana tulia. Ona wewe pepo lako litoke. Tulia. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Unajua kijana, maombi ni mazito. Yanahitaji hata tuingie ndani mimi na mke wako, wewe uweze kutulia nje. Maombi ni mazito. Naona kazi ni ngumu.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri usifunike nguo hii. Nguo hii ina vitu vizito sana. Kwa hiyo nataka uandae mazingira mazuri ndani niweze kuingia kupiga neno. Oh, haleluya.
Sasa mchungaji, situmalize hapa hapa tu.
Hapana, pepo hili limekataa kutoka nje. Ninahitaji mke wako aingie ndani tena akae kitandani niweze kumpiga neno. Sema haleluya.
Sasa mchungaji, hapa nashindwa kuelewa kwamba haya mapepo tunafanya njia gani mpaka kitandani tena.
Oh. Unajua mapepo mengine huwa yanapenda sana kujificha katika mazingira ambayo ni nyeti, na pepo hili linaonyesha kwamba wewe linakukataa, linamhitaji mchungaji mwenye sauti ya mamlaka.
Huyu sio mchungaji.
Oh, mama, mimi ni mchungaji, hilo pepo lako linakubadilisha akili. Twende mama, ingie ndani. Kijana, kuna shida ambayo ipo katika mwili wako.
Sasa mchungaji, labda tuingie sisi sasa, huyu mgonjwa hawezi kunyanyuka.
Mnaingiaje nyinyi wakati mchungaji niko nje? Wewe ndio unatakiwa ubaki nje.
Tuingie mimi na wewe.
Mama, twende ndani nikakupige neno.
Mimi na yeye ni mwili mmoja. Twende ukaniombee.
Oh, haleluya. Nikumbe wewe?
Twende mchungaji.
Hapana, hapana.
Twende mchungaji.
Mimi wacha niende kama nataka tuingie mimi na wewe. Kwa sababu inaonekana huduma yangu hauiwezi.
Mchungaji, mchungaji, sikiliza sasa.
Shida nini kijana?
Sikiliza. Mimi nimekuita hapo juu nikwambie.
Shida nini?
Hizi mambo za kutoa nguo zinafikia wapi?
Hizo mambo ziko katika maombi. Hizo mambo ziko katika maombi.
Hiyo pepo hujalitoa sasa hivi nataka muingie.
Hilo pepo linashindikanika kutoka nje. Inahitaji twende ndani mimi na mke wako nikamwombee.
Basi nenda naye.
Twende mama.
Nenda naye.
Twende mama.
Nenda naye.
Twende nikakuombee mama, twende.
Nenda naye.
Sitaki tena kuambia nimepona, sitaki.
Oh, haleluya. Mama hujapona, hilo pepo litarudi.
Haya, mama Mateso, nenda ndani.
Mama Mateso inaonekana na uvivu.
Na wewe nenda mchungaji.
Mimi okay, ngoja niende ndani.
Sikiliza mchungaji. Sawa. Njoo kaa. Unajua Hivyo unavyoombea. Mimi nakushangaa unaombeaje? Maji hayo hujatumia sana, unasema muende ndani. Yaani mke wangu uende naye ndani, si ndio?
Kijana, unajua maombi huwa ni magumu.
Eh? Hiki kipara chako ndio kina kunani, njoo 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 mchungaji, sawa? Mimi nataka uniombee mimi. Mimi naona haya masuala ya magonjwa yamekushinda. Sasa ninachotaka mimi uniombee nipate mke wa pili, sawa? Hapa njoo.
God have mercy upon us.
Nimekusikiliza sana. Sasa hebu niombee mimi sasa hivi hapa.
Wewe una mapepo.
Nataka uniombee.
Una mapepo.
Wewe sasa umepeleka wapi? Niombee mimi.
Una mapepo.
Niombee sasa. Wewe sasa nasema nani? Eh?
I say.
Niombee. Niombee. Niombee alafu nitaingia kwa mke wangu.
We mapepo una.
Hmm? Niombee kwanza mimi.
We mapepo. Hamna.
Usipo leo najua utanani. Hmm? Njoo hapa. Njoo. Tulia. Tulia hapo. Sasa mimi nataka nikuombee. Pepo litoke, si ndio? Pepo litoke. Shenzi kabisa. Tena nakuja kukushtaki na kwenye kanisa lako hilo. Mimi nashangaa kwamba wewe nani unakuja haraka haraka hapa mimi nakuambia. Yaani naongea na mke wangu chumbani, mimi nimeshindwa. Shenzi kabisa. Mama Mateso, jiandae twende hospitali.